Haleluya. Amina. Ni wakati mwingine tena ambao tutaenda kuwa na ibada ya kuomba. Lakini kabla tujaendelea na tutaenda kujifunza, tutaenda kuwa na neno kwa ufupi ambalo litatuongoza kwenye maombi siku ya leo. Lakini sambamba na hapo pia tutaenda kuwa na maombi tofauti tofauti ambayo Mungu atakuwa ametupa siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kupitia maombi yako leo kuna vitu vikubwa ambavyo vitatokea. Kuna mambo makubwa ambayo yatazaliwa kwenye familia, kuna vitu vizuri ambavyo vitatokea kwenye familia. Na kuna vitu ambavyo vitachukua muda kutokea, lakini kuna vitu vitawahi kutokea kwenye familia yako. Kwa hiyo kitu kikubwa unatakiwa ukae kwenye maombi na uendelee kuomba kwa ajili yako binafsi na kwa ajili ya familia pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tunapoendelea utashika kichwa chako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umenipa neema ya kusimama kama kuhani na mfalme katika familia yangu. Bwana Yesu, ninaomba unipe neema kuweza kuomba jinsi inavyotakiwa. Ninaomba unipe neema kuweza kusimama kuhakikisha naleta matokeo chanya katika familia yangu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Ni katika jina lako Mungu mkuu. Amen. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kuwa na somo fupi ambalo lina kichwa kinasema Mwokozi wa familia. Amen. Ninaposema mwokozi wa familia, ninakuwa na maana kwamba kila familia ina mtu ambaye Mungu anamtumia kuleta ukombozi kwenye familia yake. Yesu apewe sifa. Nitakupa mifano kidogo. Familia ya Tera, Mungu alimtumia Ibrahimu kuleta ukombozi kwenye familia yake. Kupitia Ibrahimu katokea chipukizi na mambo yakawa mazuri zaidi. Familia ya Adamu, Mungu alimtumia Seti kama mkombozi wa ile familia, kwa sababu Kaini aliharibu. Familia ya Yakobo akaja kumtumia Yusufu kama mkombozi wa familia. Japokuwa Yusufu alipitia changamoto nyingi, lakini at the end of days Yusufu alikuja kuwa sababu ya ukombozi wa familia ya Yakobo. Kwa naweza nikakupitisha maeneo tofauti tofauti kwenye Biblia ukagundua ninachokizungumza. Kila familia unayoiona ina mkombozi wake. Ina mtu ambaye Mungu atamtumia kuleta mabadiliko kwenye hiyo familia. Tungeenda hata kwenye familia ya Yese ambaye Mungu alimtumia Daudi kuwa sababu ya ukombozi wa familia yake. Naposema ukombozi, maana analeta changes, analeta mabadiliko kwenye familia. Kwa hiyo hata wewe siku ya leo Mungu amekuchagua kama mkombozi. Cha kwanza, mkombozi wa maisha yako. Pili, mkombozi wa mazingira uliopo. Inaweza kuwa familia, kama umeolewa, umeoa, au wewe ni mtoto wa familia yenu. Yesu apewe sifa. Mungu interest yake kubwa at the end of days ni familia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amewekeza sana kwenye familia, lakini anahitaji mtu mmoja ambaye Mungu anamtumia. Mungu atumia watu wengi kwenye familia. Mungu anatumia mtu mmoja ambaye huyo mtu anasimama kama rango. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa sana.
Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo, tutaenda kusoma kwa ufupi, utagundua kwamba njia za Mungu huwa si za kawaida. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 45, ukianzia ule mstari wa kwanza, sitosoma kulingana na muda. Yusufu alikuwa anajidhihirisha kwa watu, kwa ndugu zake. Ukisoma kwenye ule mstari wa 5 nasema, basi msihuzunike wala msihuzunike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe Mungu alimpeleka Yusufu kule Misri ili aje kuwa sababu ya ukombozi wa familia huko nyuma. Sasa leo hii hatuendagi Misri kwamba ni Misri ya kawaida, hapana. Kuna Misri za magonjwa kwenye familia, kuna Misri za shida kwenye familia, kuna Misri za umaskini, kuna Misri za uganga, madhabahu zinazotesa familia, kuna Misri za shida, watoto hawaeleweki, kuna vitu vingi vinaharibika kwenye familia. Mungu anakuwa anatafuta ni nani asimame kwenye hiyo nafasi aitetee familia. Mungu anakuwa anatafuta ni nani ambaye atakuwa sababu ya kuleta ukombozi kwenye familia. Kwa leo tutaanzia hapo kwa somo fupi tu. Ni somo ambalo litakuwa linaenda ni endelevu kadri Mungu atakavyotupa nafasi. Nitakufundisha kwamba ukiwa mkombozi wa familia unatakiwa uishije. Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa ufanyeje mpaka upate matokeo. Sasa eneo zuri ambalo mkombozi wa familia anatakiwa awe nalo ni eneo la kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mkombozi wa familia anatakiwa awe ni muombaji kuliko kawaida. Na kila familia ina watu wakuu wawili. Kila familia ina kuhani na kila familia ina mfalume wake. Kuhani ni mtu wa rohoni, mtu ambaye anaona changamoto kiroho. Mfalme ni mtu ambaye anatumia nguvu kupigana. Kwa kila familia yamkini wewe hapo ulipo ni kuhani, wewe hapo ulipo yamkini ni mfalme wa familia. Kwa kila mtu ana kazi yake. Kwa lazima wewe usimame kama kuhani kuitetea familia. Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Natamani leo ujue kwamba nafasi yako ni ipi. Tunapoenda kuomba, ujue unasimama kama nani kwenye familia yenu. Ujue unasimama kama nani kwenye maisha yako. Haleluya. Ninaongea na watu wenye familia, ninaongea na watu ambao mpo kwenye familia. Kwa hiyo hakikisha unasimama kama mkombozi leo. Hakikisha unasimama kama mkombozi leo. Sikiliza, kwenye Biblia, kwenye Isaya, Mungu anasema kwamba watu wangu wanaibiwa, wanaangamizwa, lakini hakuna asemaye rudisha. Kuna vitu kwenye familia vinaharibika. Kuna mambo hayaendi sawa na hakuna mtu anayesema hapana. Kwa lazima leo tufike stage useme inatosha. Useme enough is enough. Haleluya. Amen. Basi kwa dakika chache sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu. Asante kwa kunichagua kuwa mkombozi wa familia. Sema asante kwa kuniteua kuwa chanzo cha familia, kuwa chanzo cha amani ya familia yangu. Sema, Bwana Yesu, nitengeneze maisha yangu ili nilete matokeo stahiki kwenye familia. Sema, Bwana Yesu, tengeneza moyo wangu ili niwe sababu ya kuleta matokeo kwenye familia yangu. Sema, Bwana Yesu, tazama kazi za mikono yetu familia. Tazama kazi za kila mmoja mmoja. Tazama maisha ya kila mmoja mmoja. Tazama Mungu mambo yanayotuandama. Yamkini kuna vitu vimetokea, tumevisababisha wenyewe. Kuna madhara yametokea kwa sababu yamkini mimi sijasimama kwenye nafasi yangu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba toba kwenye maisha yangu. Ninaomba Yesu nisamehe. Ninaomba Yesu nirehemu kwa kuto kusimama kwenye nafasi yangu kwa wakati mrefu, kwa kuto kusimama kwenye nafasi yangu kwa majira makubwa. Sema, Bwana Yesu, leo ninanyenyekea. Sema, leo ninanyenyekea. Ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Ninaomba unioshe kwa damu yako ya thamani. Sema, Bwana Yesu, hurumia familia yangu.
Hurumia, tuhurumie e Bwana. Sema e Bwana Yesu, achilia huruma zako kwenye kazi zetu, achilia huruma zako kwenye kipato chetu, achilia huruma zako kwa watoto wetu, achilia huruma zako kwa maisha yetu. Sema e Bwana Yesu, mahali popote tulipotoa nafasi adui akaingia akaharibu familia, adui akapenya akaharibu familia, ninakuomba Bwana Yesu ukatusamehe watoto wako. Ninakuomba Bwana Yesu, kila mtu aliyekuwa rango la kupitisha mabaya, la kupitisha maumivu, la kupitisha kilio, la kupitisha shida ndani ya familia, ninakuomba Bwana Yesu ukatusamehe. Ninakuomba Bwana Yesu ukaturehemu. Haleluya, haleluya. Anza kuomba toba kwa moyo wako. Omba toba kwa ajili ya watoto. Omba toba kwa ajili ya baba na mama wa familia. Omba toba kwa ajili yako binafsi. Mwambie Mungu hatukusimama kwenye nafasi. Mwambie Mungu kuna mahali hatukukupa nafasi kwenye maisha yetu, ndio maana yamkini tuko hivi. Mwambie Mungu tusamehe. Haleluya. Mungu mrehemu mtoto wako na familia yake. Mrehemu baba mtoto wako. Mrehemu baba huyu mtoto wako ambaye Bwana anaomba pamoja na mimi. Mrehemu Mungu kwa damu yako. Mtakase Bwana kwa damu yako, katika jina lako Mungu li hai. Karabashanda rabakoriabo ribosa tabababa, huruma zako Mungu li hai zikawe juu yake Mungu li hai. Huruma zako Mungu li hai zikawe juu ya familia. Yamkini kuna madhabahu imesimama kinyume na familia, yamkini kuna chochote kimesimama kinyume na familia. Yesu, kumbuka huruma zako. Yesu, kumbuka rehema zako, ukamrehemu mtoto wako, ukamsamehe na familia yake. Baba, simama mwenyewe. Yesu, simama mwenyewe. Nyosha mkono wako Bwana, nyosha Jehova Nisi Mungu li hai. Mungu, kumbuka huruma zako, kumbuka rehema zako, kumbuka msamaha wako. Mungu, umesema Baba, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atatenda nini? Mwenye haki atafanya kitu gani? Mungu, hatuhitaji misingi iharibike, ingali bado wewe ni msingi huko. Wewe ni Mungu ambaye umesema katika Mathayo kwamba ajengaye juu yako Mungu, hata kama mawimbi yakija, hata kama dhoruba ikija, upepo mkali ukija, nyumba yoyote iliyojengwa juu yako haitatikisika, haitaangushwa. Yesu, kumbuka huruma zako. Rehemu familia ya mtoto wako huyu, rehemu Mungu mume wake, rehemu baba mke wake, rehemu watoto. Mungu rehemu kila mmoja kwenye familia. Mungu samehe watoto wake. Mungu rehemu watoto wake. Endelea kuomba toba, endelea kuomba msamaha. Mwambie Mungu turehemu. Mwambie Mungu tusamehe. Mwambie Mungu ninapiga magoti. Karibu tena ndani ya familia. Karibu tena kila eneo. Kama ni kwenye uchumi, kama ni kwenye nini, kila eneo la familia. Mwambie Yesu karibu Baba. Wewe ndiye ustawi. Wewe ndiye Mungu ustawi. Oh rabashanda rabakoriaba. Kwa maana imeandikwa, kila mtu atakayeanguka juu ya jiwe hilo litamsagasaga tikitiki. Mwambie Mungu hatuhitaji kusagwa na wewe. Bado tunahitaji huruma zako, tunahitaji msamaha wako. Yesu, achilia wokovu ndani ya familia. Achilia wokovu kwa kila mmoja katika familia ya huyu mtoto wako. Achilia Bwana wokovu, achilia Bwana rehema, achilia Mungu rehema. Endelea kuomba rehema ndani ya familia yako. Mwambie Mungu tusamehe, mwambie Mungu achia huruma. Oh rabashanda rabakoria ba rikama kama kama meyata rebeshata bakoria bosika rimandara makobimayata rebeka makoria bosipataya robo shata bakoria ba. Oh, rabakama koria bosikaya. Yesu, huruma Bwana, achilia Mungu huruma zako, hata kama kuna madhabahu yoyote iliyo kinyume na wewe katika familia hii, inayopelekea magonjwa, inayopelekea shida, inayopelekea tabu, katika jina lako Yesu Kristo, ingilia kati ya Bwana, ingilia kati ya Bwana. Oh, rabashanda rabakoria ba rabababababa lebekama koria bosika, mahali popote Bwana ambapo madhabahu za giza zimepata warare, wa kuipiga familia hii, wa kuiharibu uchumi wa familia hii. Baba, ninaomba toba, ninaomba Mungu rehema, ninaomba Mungu msamaha ndani ya familia yake. Yesu, ingilia kati Bwana. Baba, mahali palipo bomoka, wewe ndiye mjenzi Jehova, wewe ndiye Mungu unayerekebisha, unayeparupa, unayetengeneza palipoparuza, unayenyosha Mungu palipopinda, unayeshusha milima na mabonde ukasawazisha. Yesu, tengeneza milima ndani ya familia hii, ukaishushe Bwana kila madhabahu zilizoinuliwa kinyume na mapenzi yako Bwana, ukainuliwe wewe Yesu ndani ya familia yake, ukainuliwe wewe Yesu ndani ya watoto wake, ukainuliwe wewe Yesu kwa mwenza wake karabababababe rimamamamamamaba lebekamakobemaya rebeshatabakamakamabe ribosatabababakoriaba likamakamakama katika jina la Yesu, kila madhabahu iliyosimama kwenye familia yako kinyume na madhabahu ya Mungu aliye hai, naibomoa na achilia moto. Iwe ni madhabahu ya kiganga, iwe ni madhabahu ya kichawi, kila madhabahu, kila madhabahu naziapisha kwa jina Yesu, zikabomoke, zikaanguke, tunazichoma moto kila madhabahu, kila madhabahu iliyosimama kwenye familia yako, kila madhabahu iliyosimama kwenye nyumba yako, kila madhabahu iliyosimama, natuma moto kwa kila madhabahu iliyosimama kwenye familia yangu. Sema kila madhabahu, sema kila madhabahu, madhabahu kutoka upande wangu, madhabahu kutoka upande wa mwenzangu, kila madhabahu iliyosimama kwenye familia, kila madhabahu iliyosimama kwenye familia, sema naiteketeza kwa jina la Yesu. Sema naiteketeza kwa jina la Yesu. Sema na kuteketeza madhabahu unaifanya tusisonge mbele, unaifanya tusiende mbele. Sema nawasha moto kwa kila madhabahu. Sema nateketeza kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu za giza, madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, madhabahu za kila aina. Sema natuma moto, sema natuma moto kwa kila madhabahu, kwa kila madhabahu, kwa kila madhabahu, kwa kila madhabahu, kila madhabahu iliyoinuliwa ndani ya familia yangu ili kuleta uharibifu, ili kuleta magonjwa, ili kuleta maumivu, ili kuleta majonzi ndani ya familia yangu. Kuna madhabahu nyingine zimeinuliwa ili kuleta shida kila baada ya muda fulani. Anza kuzichoma moto hizo madhabahu. Sema madhabahu, na kupiga kwa moto. Haleluya. Sema tena, we madhabahu unayekuja baada ya kipindi fulani na kuleta matatizo na kuleta shida ndani ya familia na kupiga kwa moto. Sema na kuteketeza kwa jina la Yesu. Sema na kuteketeza popote ulipo. Sema popote ulipo, na kuteketeza kwa jina la Yesu, na kuunguza kwa jina la Yesu. Sema madhabahu za kichawi, madhabahu ya kichawi inayotafuta familia yangu, inayotafuta familia yetu. Sema popote mlipo, nawasha moto juu yenu, nateketeza mambo yenu, ninaharibu mambo yenu kwa jina la Yesu aliye hai. Madhabahu zote zinazotutafuta ili tuendelee kubaki hapa tulipo, ili tusisonge mbele. Sema wewe madhabahu, madhabahu wa eneo unayetaka kudidimiza tuendelee kubaki yatima, yatima wa mafanikio, yatima wa ustawi. Sema popote ulipo, ninakuteketeza kwa jina Yesu, ninakuangusha kwa jina Yesu, ninakuvunja kwa jina Yesu, ninaachilia moto juu yako popote ulipo. Anza kuiteketeza madhabahu ambazo hazitaki mfanikiwe kifamilia, madhabahu ambazo zinataka muendelee kuombaomba, muendelee kuteseka kiuchumi. Anza kuzichwasha moto kila madhabahu. Kuna madhabahu za kichawi. Ninaposema madhabahu, ni watu ambao wanafuatilia maisha yenu. Kuna watu ambao wanafuatilia mambo yenu. Anza kuwasha moto Sema nateketeza kwa jina la Yesu. Robo shatabakoreba. Kila madhabahu iliyoinuliwa ndani ya familia yako, madhabahu chafu, hizo madhabahu za kichawi, madhabahu za aina yote, madhabahu za kikabila, ninaziteketeza kwa jina Yesu. Ninaziteketeza kwa jina Yesu. Ninakuteketeza hii madhabahu, madhabahu iliyokamata miguu ya ustawi katika jina Yesu aliye hai, katika jina Yesu aliye hai. Madhabahu ambazo hazitaki familia yenu istawi, madhabahu ambazo hazitaki mpate ndoa, muone furaha ndani ya familia. Baba na mama waliishi hivyo, na zenyewe zinataka na ninyi mwishi hivyo. Sema natuma moto, sema nateketeza hizo madhabahu zote zinazotaka tuendelee kuteseka, zinazotaka tuendelee kudhalilika. Kila madhabahu, kila madhabahu, sema natuma moto, sema natuma moto kwa kila madhabahu, kwa kila madhabahu, kwa kila madhabahu, kwa kila madhabahu. Sema achia maisha yetu. Sema e pepo, e pepo, e pepo, achia familia yetu, achia mambo yetu, achia kazi zetu, achia watoto wetu, achia mwenza wangu, katika jina la Yesu. Sema ninakubomoa we madhabahu unayetaka niishi kama wazazi wangu walivyoishi, walivyoteseka, unayetaka nipitie matatizo ambayo wengine walipitia. Sema inatosha kwa jina la Yesu. Sema inatosha kwa jina la Yesu. Sema inatosha kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, inuliwa ndani ya familia yangu, inulia kila eneo la familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Kila roho iliyokamata maisha yenu, kila roho iliyoshikilia familia yenu kinyume na mapenzi ya Mungu, na yapisha kwa jina Yesu. Achia familia ya huyu, achia uchumi wa huyu, achia mahusiano ya huyu katika jina la Yesu aliye hai. Oh, rababa. Endelea kuomba, endelea kuachia moto kwenye hizo madhabahu, madhabahu za eneo ambazo hazitaki mpige hatua, ambazo hazitaki mstawi, ambazo hazitaki msonge mbele. Achia moto, sema achia familia, sema utoke kwa jina Yesu, sema kila pepo, kila nguvu, kila minyororo iliyokamata maisha yetu, iliyokamata uchumi wetu, iliyokamata familia yetu, vunjika kwa jina Yesu, katika kwa jina Yesu. Achia familia yetu, achia maisha yetu, achia popote ulipo na kuwasha moto, vunjika kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia maisha yetu, toka kwetu, ondoka kwetu, hatuna haja na wewe. Ee madhabahu, achia familia, achia familia, achia kila moja kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, achia kila moja, achia kila moja kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Endelea kuomba, endelea kuachilia moto, endelea kuomba. Haleluya, haleluya. Lazima tusonge mbele, lazima tuone ustawi ndani ya familia katika jina la Yesu aliye hai. Oh, rabashanda rabakoriaba. Ni wakati mwingine tena tunaenda kuomba kwa habari ya ulinzi wa familia. Hapo ulipo, nenda kuomba juu ya ulinzi wa familia yako. Nenda kuomba juu ya ulinzi wa familia yako katika jina la Yesu aliye hai. Kabla tujaomba juu ya ulinzi wa familia, utaenda kujifungua, utaenda kufunguliwa kwanza wewe. Mahali popote ambapo adui amekamata nafsi yako, adui amekamata maisha yako, Leo unaenda kuwekwa huru. Leo unaenda kufunguliwa. Oh, rabashanda rabakoria. Katika jina Yesu aliye hai. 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 Oh, rabashanda rabakoria. Katika jina Yesu aliye hai. Katika jina Yesu aliye hai. Katika jina Yesu aliye hai. Oh, rabakamakoria. Shika moyo wako, shika roho yako hapo ulipo. Kama unasumbuka na roho yoyote, nguvu zozote zilizokamata maisha yako, tunaenda kuungana kwa pamoja kuziondoa. Ni dakika chache zinaondoka zote. Ni dakika chache, chochote ulichorishwa, chochote kilichoko ndani yako kinaenda kukuachia. Sema ero, ero, e pepo, achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia hatua zangu, achia nafsi yangu, achia kwa jina Yesu. Sema e pepo, e jini, achia kwa jina Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia hatua zangu kwa jina Yesu aliye hai, kwa jina Yesu aliye hai. Sema kila mlango ulioingilia, kila mlango ulioingilia, toka kwa jina Yesu, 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 toka kwa jina Yesu. Achia nafsi yangu, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Kila roho iliyokamata maisha yako, iliyoshikilia maisha yako, iliyoshika hatua zako, leo inakuachia. Achia maisha yako jina Yesu, achia roho yako jina Yesu, toka ndani ya maisha yake, toka kwa jina Yesu aliye hai, toka kwa jina Yesu aliye hai, toka ndani yake, toka kwa jina Yesu. Achia nafsi yake, achia roho yake, achia nafsi yake, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Kila roho iliyokamata maisha yako leo inakuachia, leo inakuachia, toka kwa jina Yesu. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, tuika roho, tuika kwa jina Yesu. Choma moto, choma moto, choma moto. Achia nafsi yake, achia roho yake. Shika nafsi yako, shika moyo wako, lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Kila jini, kila pepo aliyekamata maisha yako leo ni bye bye. Achia nafsi yake, achia roho yake, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Utaenda kukiri kwa kinywa chako, sema ee roho, sema kila roho iliyokamata nafsi yangu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Kila roho chafu iliyokamata fikra zangu, iliyokamata maisha yangu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Achia nafsi yake, achia roho yake, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Katika jina Yesu aliye hai, katika jina Yesu aliye hai. Ni wakati mwingine tena Ni wakati mwingine tena utaenda kumwabudu Mungu kwa dakika chache. Sema, ee Bwana Yesu, uinuliwe katika maisha yangu, utukuzwe katika maisha yangu, uinuliwe kila eneo la maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, inuliwa kila eneo la maisha yangu, ukabaki kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, tawala maisha yangu yote, tawala njia zangu zote, tawala kila eneo la maisha yangu, tawala kila mahali pa maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, nina sujudu mbele zako, tawala maisha yangu yote, tawala kila eneo la maisha yangu, tawala mambo yangu yote. Sema, ee Bwana Yesu, sema, ee Bwana Yesu, tawala moyo wangu, tawala nafsi yangu, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, sema, ee Bwana Yesu, nipe akili zako, nipe ufahamu wako, nipe uelewa wako, nipe ujuzi wako, nipe neema yako, nipe neema yako. Sema, ee Bwana Yesu, nipe roho yako maradufu, nipe roho yako maradufu, kama vile Elisha alivyopokea roho ya Eliya, naomba nipokee roho yako maradufu. Tawala ndani yangu Bwana, tawala kila eneo la maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, tawala kila eneo la maisha yangu, tawala njia zangu, tawala hatua zangu, katika jina lako Yesu. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa kunifungua, asante kwa kuniweka huru. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana, katika jina lako Mungu li hai. Haleluya, haleluya. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi haya tuliyofanya leo. Kabla tujaingia kwenye eneo lingine, tunakuomba eneo la ndoa, tunakuombea ndoa leo. Kwa hiyo anza kumshukuru Mungu kabla tujaingia kwenye wakati mwingine tena. Haleluya, haleluya. Ninamwona Yesu akifanya vitu vikubwa. Haleluya, haleluya. Tenda kuomba kwa habari ya ndoa. Mungu akupe ndoa. Tenda kushika moyo wako. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba nipe ndoa. Ninaomba nipe ndoa. Sema, fanya njia pasipo na njia, nipate ndoa. Sema Yesu, sema Bwana Yesu, ukinisaidia, ukiniwezesha, ukinipatia ndoa, nitatulia, nitakuwa na amani. Sema nitakutumikia, na kupitia ndoa yangu utajulikana, utaonekana, watu watakujua. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba neema yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sema, ee Bwana Yesu, yamkini sistahili, yamkini sistahili. Sema, ee Bwana Yesu, ukanistahilishe. Sema, ee Bwana Yesu, ukanistahilishe, nipe kustahili, nipe kustahili. Sema, ee Bwana Yesu, yamkini sistahili, kama yule mwanamke Mkanaani ambaye alipokuja kwako hakupata majibu kama ilivyotegemea, lakini kwa neema ukamtendea. Sema nami, e Bwana, naomba neema yako ikawe juu yangu, ukanipatie ndoa katika jina lako Yesu. Fungua milango iliyofungwa, nipe kibali, nipe neema, fanya namna Jehova, nipate ndoa. Sema, e Bwana Yesu, ikiwa kuna maagano ambayo bado yananifuatilia, sema kwa damu yako ninajiweka huru na kila agano linalonifuatilia kutoka upande wowote. Sema ninajifungua, sema ninajifungua. Sema agano la jini mahaba lililokamata nafsi yangu, sema toka kwa jina Yesu. Rudia tena, sema toka kwa jina Yesu. Agano la jini mahaba, ambalo halitaki wewe uingie kwenye ndoa. Amrisha tena, sema chomoka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema jini mahaba, popote ulipo, sema popote ulipo, sema popote ulipo, sema nakupiga kwa moto, sema achia nafsi yangu, sema achia maisha yangu, achia roho yangu, achia ufahamu wangu. Shika moyo wako kwa jina la Yesu aliye hai, ifunguliwe, achiwa huru, toka pepo, chomoka ndani yake, karabakoja, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, achia nafsi yake, achia roho yake, achia ufahamu wake, achia njia zake, katika jina la Yesu ninakukomboa kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila minyororo ambayo haitaki upate ndoa, kwa jina la Yesu aliye hai naivunja. Toika kwa jina la Yesu, toika kwa jina la Yesu. Kuna magano yaliyoko huko kwenu ambayo hataki upate ndoa. Achia magano, tia moto kila agano, piga moto, piga moto, piga moto, piga moto. Agano mlioshikilia maisha yake ili asipate ndoa, ili aendelee kuhangaika, ili aendelee kuwepo. Achia maisha yake, achia maisha yake katika jina la Yesu. Pokea ndoa kwa jina la Yesu. Pokea mwenza sahihi. Dumu kwenye mahusiano kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ukapate ndoa, ukadumu kwenye mahusiano kwa jina la Yesu aliye hai, ikawe kwa jina la Yesu aliye hai, ikawe. Naachilia moto, naachilia moto kila eneo la maisha yako, ukawe huru, ukawe salama kwa jina la Yesu aliye hai, ukafunguliwe. Damu ya Yesu ikawe juu yako. Achiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Moto, moto, toika kwa jina la Yesu. Kila ulicholishwa uwe nguvu chafu, toika kwa jina la Yesu aliye hai, chomoka. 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 Kila chochote kilichoko ndani yako leo unafunguliwa. Toika kwa jina la Yesu aliye hai, achiwa huru. Toika kwa jina la Yesu aliye hai, achiwa huru. Toika kwa jina la Yesu aliye hai, achiwa huru. Kila sehemu ulipokamatwa katika ulimwengu wa roho, kuna zawadi ulizipokea, kuna pesa ulizipokea, zimekuwa tanzi ya wewe usiingie kwenye ndoa. Hicho kifungo, sema Bwana Yesu, sema najifungua na kila pesa nilizopokea ambazo hazitaki niingie kwenye ndoa. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unifungue. Sema ee Bwana Yesu, niweke huru. Kwa jina la Yesu aliye hai ukafunguliwe. Achiwa nayo magano. Toika kwa jina Yesu. Toika kwa jina Yesu. Toika kwa jina Yesu. Kila maagano yaliyokamata maisha yako leo unafunguliwa, ninakuweka huru. Kuna madhabahu zinazotokea kwenu ambazo hazitaki upate ndoa. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba ndoa. Kila madhabahu yanayonifuatilia, Madhabahu ya kwetu, upande wa mama, upande wa baba. Sema kwa jina Yesu aliye hai, nazichoma moto. Rudia tena, sema nazichoma moto. Sema nazichoma moto. Sema nazichoma moto. Sema nazichoma moto. Sema nazichoma moto hizo madhabahu zote kwa jina Yesu aliye hai. Hizo madhabahu zikachome moto, zikachome moto kwa jina Yesu aliye hai. Ukafunguliwe, ukawekwe huru, damu Yesu ikakufungue, ukafunguliwe, ukawekwe huru, ukafunguliwe. Damu ya Yesu ikawe juu yako. Natangaza, kuna maagano mengine ambayo yamekufunga. Kuna watu ulilala nao, kuna watu waliingia kwenye maisha yako, wamekuwa tanzi kwenye maisha yako. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nihurumie. Sema Bwana Yesu, nirehemu, nifungue Baba kwenye hicho kifungo, hivyo vifungo vilivyonikamata ili nisipate ndoa, hivyo vifungo vilivyonishika ili nisipate ndoa. Sema wote ambao walikuja kwenye maisha yangu ninajifungua, wakaondoke, siwahitaji tena. Yeyote asiye sahihi ambaye alikuja kwenye maisha yangu, kuanzia leo ninaondoka, asiguse tena maisha yangu, asiguse tena nafsi yangu. Bye bye. Sema ee Bwana Yesu, najitakasa nafsi yangu, najiweka huru, ufahamu wangu, mawazo yangu, akili zangu, njia zangu, nikawe huru. Sema Baba, niko tayari kupokea kilicho chema kutoka kwako. Sema Yesu, nipo tayari kupokea kilicho kizuri kutoka kwako. Sema Baba, ninakuomba ukanifunike kwa damu yako, niatamie kwa damu yako. Nyosha mkono wako ukayaguse maisha yangu, ukanihurumie, ukaniweke huru, nipate kuwa salama. Katika jina lako Yesu, ninakushukuru Baba, ninakutukuza Mfalme. Asante kwa kunihurumia, asante kwa kuniweka huru, katika jina la Yesu, amen. Basi kwa wakati huu anza kutamka maneno machache mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Mwambie Mungu, asante kwa kunikomboa, asante kwa kunipa ndoa, asante kwa kunikomboa, asante kwa kunipa ndoa, katika jina la Yesu aliye hai. Yesu atukuzwe, Yesu ainuliwe ndani ya maisha yako. Yesu atukuzwe ndani ya njia zako. Mungu ninakushukuru Baba, achilia ndoa, achilia ndoa iliyo bora kwa mtoto wako. Kampe ndoa iliyo bora, kampe ndoa iliyo bora, kampe ndoa iliyo bora, akafurahi, akajisikia amani, akafurahi, akajisikia amani, akafurahi, akajisikia amani, katika jina lako Mungu. Ee Bwana Yesu, utukuzwe Bwana. Ee Bwana Yesu, uinuliwe Bwana, akakufurahie katika jina lako Mungu. Mfurahishe Bwana, mfurahishe Bwana, ukampe haja ya moyo wake, kampe haja ya moyo wake, kampe haja ya moyo wake, ukampe furaha. Bwana Yesu ape sifa. Tunaingia tena nyakati nyingine, tutaenda kuombea kama una mwenza wako ambaye ni mkorofi, ni msumbufu, ameshikwa na nguvu zingine huko. Tutaenda kuomba, tutaenda kumwombea pia. Mungu amhurumie, Mungu amrekebishe. Yesu ape sifa. Sema, ee Bwana Yesu, mahali popote mwenza wangu aliposhikwa na nguvu yoyote na chochote na lolote, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninamkomboa. Sema ninamkomboa. Sema ninamfungua kwa damu ya Yesu. Sema mahali popote alipofungwa, aliposhikwa, Alipokamatwa. Sema ninamweka huru kwa damu ya Yesu. Sema ninamfungua kwa damu ya Yesu. Sema ninatuma damu ya Yesu. Sema natuma damu ya Yesu kwa kila roho iliyokamata nafsi yake. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Sema achia maisha yake kwa jina la Yesu. Sema achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Sema popote ulipo pepo unashikaga nafsi za watu, sema naituma damu ya Yesu. Sema naituma damu ya Yesu. Sema naituma damu ya Yesu. Sema naituma damu ya Yesu ikamfunike kila walali mlionao, enyi vifungo, kila walali mlionao wa kumfunga, sema kuanzia sasa ninamfungua kwa damu Yesu. Ninamweka huru kwa damu Yesu. Ninamweka huru kwa damu Yesu. Sema vifungo mliomkamata maisha yake, achia maisha yake kwa jina Yesu. Achia fahamu zake kwa jina Yesu. Sema enyi pepo wa jini mahaba mliomkamata popote mlipo, achia maisha yake kwa jina Yesu. Achia nafsi yake kwa jina Yesu. Achia nafsi yake. Sema enyi roho mliokamata nafsi yake, mlioshikilia nafsi yake, popote pale mlipo, sema popote pale mlipo, achia nafsi yake, achia roho yake kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Sema ninaomba neema ya wokovu ndani ya nafsi yake. Sema nuru ya Kristo ikawepo ndani yake. Sema roho ya Kristo ikaingia ndani yake, akabadilishwe, akawe mtu mwingine, akawe kiumbe kingine. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba neema popote pale alipo, yeyote aliyemkamata, yeyote ambaye anamsumbua, yeyote ambaye anamfuatilia, naachilia mapigo kwake, ninamtenga naye, ninamtenga naye, asimfikirie, asimwaze, amuone kama kituko, amuone wa kawaida, na urejesha moyo wake kwangu, na uvuta moyo wake kwangu, akanifikirie mimi, akaniwaze mimi, asifikirie chochote kwa jina la Yesu aliye hai. Anifikirie mimi, amfikirie Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza ukombozi kwenye maisha yake, natangaza ukombozi kwenye fikra zake, natangaza ukombozi kwa marafiki zake. Sema kila rafiki aliyeingia kwenye maisha yake ili kumpoteza, ili anivurugie, sema huyo rafiki kuanzia leo namtenga naye kwa jina Yesu. Sema nafarakanisha rafiki yoyote, rafiki yoyote aliye na nguvu ndani ya moyo wake, ambaye anapelekea maisha mabaya, ambaye anapelekea maisha maovu. Sema kwa jina la Yesu, roho chafu zilizomvaa, roho yoyote chafu, roho yoyote chafu, roho yoyote chafu, roho yoyote chafu iliyokamata maisha yake, ikamwachie, ikamwachie, ikamwachie. Sema ninaomba neema, neema ya wokovu, neema ya ukombozi ikawe ndani yake. Sema kwa jina la Yesu aliye hai akapokea uzima, kwa jina la Yesu aliye hai akapokea nuru, kwa jina la Yesu aliye hai akafunguliwe, akarejeshe tena upya, akanipende, akanifikirie, akaniwaze. Kwa jina la Yesu aliye hai, moyo wake usikamatwe na chochote. Sema ee Bwana Yesu, ninakuabudu juu yake, ninakuabudu juu yake, ninakuabudu juu yake. Ninakusihi Bwana ukamfunike kwa uwepo wako, ukawe naye ukimsaidia, ukimkomboa, ukimfungua, ukimfundisha. Sema ee Roho Mtakatifu, ninakukabidhi mwenza wangu, ukamfundishe, ukamfungue, ukawe rafiki yake, akakupende wewe, akakuishie wewe. Sema ee Bwana, ninaomba neema Kupitia damu yako tukaunganike tena, tukawe na upendo, tukakupenda wewe, tukakuishia wewe, tukashikamane, tukawe na umoja, tukawe na upendo, kusiwepo chochote cha kututenganisha, labda kifo. Na ikiwa ni katika mapenzi yako, sema yeye Bwana Yesu, achilia ndoa katikati yetu, ndoa iliyo na amani, ndoa iliyo na furaha. Baba, tunakukabidhi maisha yetu, uwe nasi Bwana, uachilie amani, uachilie furaha katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Basi kwa dakika hizi chache, anza kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu hapo ulipo. Mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya maombi haya. Acha niombee mahusiano yako, niombee mwenza wako. Yesu, ninakuabudu. Julikana juu yao, ukawatengeneze, ukawape furaha, ukawape amani katika jina la Yesu. Baba, ninakuabudu kwa jina lako Mungu. Kila roho, kila nguvu, kila madhabahu iliyokamata mahusiano yao naipiga kwa moto, naiteketeza kwa moto, isifanikiwe tena. Ninakuweka huru wewe na mwenza wako katika jina Yesu. Muishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu katika jina Yesu aliye hai. Natangaza amani, kila roho, kila nguvu inayofuatilia isifanikiwe katika jina Yesu aliye hai. Ninaweka salama, ninaweka huru kwa damu ya Yesu aliye hai. Natangaza kibali kikubwa kikawe juu yako. Natangaza neema kubwa ikawe juu yako, ukadumu kwenye mahusiano, ukastawi kwenye mahusiano, usiachike. Roho za kuachika toka kwa jina Yesu aliye hai. Roho za kuachika, achia nafsi yake. Roho za kiburi na jeuri, achia nafsi yake katika jina la Yesu aliye hai, zikakuondoke, zikakuachie. Naachilia moto ndani ya maisha yako, naachilia moto ndani ya fikra zako. Ninakutenga kwa jina la Yesu na kila roho inayokufuatilia kwa nguvu, kila roho inayokufuatilia kwa nguvu, kila roho inayokufuatilia kwa nguvu, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyokamata nafsi yako ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia roho yake, achia nafsi yake, toweka kwa jina la Yesu aliye hai, toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Achia nafsi yake, chomoka, ondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Nafsi yako ikafunguliwe, toweka kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoko ndani yako, achia nafsi yako, toweka kwa jina la Yesu aliye hai, toweka kwa jina la Yesu aliye hai, toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto katika maisha yako, ninakuzingira kwa moto, na kuzingira kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Toweka pepo, kila nguvu ambazo zimekushika ili uachane na mahusiano, ili ukate tamaa, ili uvunjike moyo. Toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Narejesha ustahimilivu ndani yako, roho ya ujasiri ikawepo ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Ni wakati mwingine tena ambao tutaenda kuombea mahitaji yako. Tutaenda kuanza kuomba, nitakuongoza, tutaomba wote kwa pamoja katika jina la Yesu aliye hai. Anza kusema, Bwana Yesu, ninaomba neema kwa kila mahitaji nilionayo, ukanipe neema nikapate mahitaji yangu, nikafanikiwe hitaji nilionao, malengo nilionao, mipango nilionao, Mungu ikafanikiwe, Mungu ukaifanikishe. Ninaomba neema, nipe nguvu, nipe akili, nipe ujuzi, nikutanishe na watu sahihi, malengo yangu yakafanikiwe, ndoto zangu zikafanikiwe, mipango yangu ifanikiwe. Sema hii, Bwana Yesu, nipe hekima, nipe hekima, nipe neema, mipango yangu ikafanikiwe, malengo yangu yakafanikiwe. Sema hii, Bwana Yesu, sema hii, Bwana Yesu, ninaleta hitaji langu. Anza kuliombea. Kuna hitaji gani unalo? Karabashana katika jina la Yesu. Mungu, ninakuabudu.
juu ya hitaji la mtoto wako, juu ya haja ya mtoto wako, juu ya shida alionayo mtoto wako, ukampe Bwana, ukamtendee Bwana, ukampe Mungu sawasawa na mapenzi yako, ukamtendee Bwana, ukamkumbuke Bwana. Achilia neema yako, onekana kwa uweza wako, onekana kwa nguvu zako, ukamtendee Jehova, ukamtendee kimbilio. Achilia neema yako, onekana kwa nguvu zako, onekana kwa uweza wako, mtendee mwanao, mtendee Jehova, mtendee Jehova. Achilia Mungu neema yako ndani ya maisha yake. Endelea kuomba, mwambie Mungu, naomba neema ya kupata hitaji langu hili. Mwambie Mungu, naomba neema ya kupata hitaji langu hili. Mwambie Mungu, ninaomba neema ya kupata hitaji langu hili. Mwambie Mungu, ninaomba neema ya kupata hitaji langu hili. Endelea kuomba mbele za Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumwomba Mungu, endelea kumsihi Mungu. Baba, mkumbuke mwanao, kumbuka hitaji lake. Mungu akakutendee, Mungu akakupe haja yako, Mungu akakutendee. Nasimama kama mtumishi wa Mungu nikipitisha haja yako mbele za Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Imeandikwa, tutakaowafungia duniani watakuwa wamefungiwa, tutakaowafungulia duniani watakuwa wamefunguliwa mbinguni katika jina la Yesu. Nawe nakufungulia mlango wa kutendewa. Mungu akakupe haja yako, Mungu akakutendee, Mungu akakusikie, Mungu akakuguse, Mungu akakupiganie katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akakusikie ombi lako, Mungu akakupe majibu, ukapate majibu, ukapokee majibu, ukapate haja yako katika jina la Yesu aliye hai. Kwa dakika zilizobaki, anza kuendelea kuomba. Mwambie Mungu, achilia huruma zako katika mahitaji nilionayo. Mwambie Mungu, nitazame katika mahitaji nilionayo. Mwambie Mungu, nitazame. O rabababababa rika makoria bosika robo shatabayanda lika makoria bosi ribo shabaka makoria bosete rabababababa kamakoria bosi kabayanda raba kamakobia manda rabosi pataba rebe kamakoria bosi kabababa robo shatabakoria ba robo shatabakoria ba rika makamakobiya mataba rebe kamakoria bosika. Ni katika jina lako e Bwana, ni katika jina lako e Bwana, ni katika jina lako e Bwana. O rabashanda rabakoria bo rika makamakobi kamazete rika makamakoria bosika. Neema ya Mungu ikawe juu yako, kila haja ulionayo Mungu akaisikie, Mungu akakutendee, Mungu akakupe taji lako, ni katika jina la Yesu. E Baba, mkumbuke Bwana, mtazame mwanao, tazama changamoto zake, tazama mahitaji yake, tazama Mungu mahaja yake. Karabashanda rabakoriaba rikamakamakoria bosi rebekamakoria bosika ribashanda rabakoria bosika rabashanda rabakoria bo rikamakamakobia rebeshetebekamakobiata katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu ikawe juu yako, neema ya Mungu ikakufunike, neema ya Mungu ikakuatamia arabababakomikamate rebesatabakoria, mbingu zikakufungukia, Baba akakupe hitaji la moyo wako. Kwa dakika chache tutaenda kuomba pia kwa habari ya siku ya kesho. Ombea ratiba zako za kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kutamka mbele za Mungu. Mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hitaji langu, kwa ajili ya siku ya kesho. Ukaifanye kuwa ya baraka, ukaifanye kuwa ya amani. Mungu achilia neema, nifanye Mungu rihaya, nikakutane na wewe. Mwambie Mungu naibariki siku yangu ya kesho, ikastawi, ikafanikiwe, ikawe njema. Siku yangu ya kesho ikawe njema zaidi, neema ya Mungu ikaonekane, baraka zako Mungu zikaonekane. Sema Baba, asante kwa ajili ya siku yangu ya kesho, naifunika kwa damu yako Mungu, ikakufurahishe Mungu, ikakupendeze katika jina lako Mungu uliye hai. Baada ya hapo, anza kuombea ulinzi wa familia yako siku ya leo. Sema, Roho Mtakatifu, tawala ndani ya familia yangu, tawala usiku wangu wa leo, onekana kwa namna ajabu, onekana kwa uweza wako, tawala familia yangu yote, tawala familia yangu yote. O rabashanda rabakuria ba. Sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, kila nguvu iliyokamata nafsi yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila nguvu iliyokamata maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai, nikawe huru, nikawe salama. Sema nyumba yangu yote ninakukabidhi Roho Mtakatifu, Ninakukabidhi Bwana, ninakukabidhi Bwana. Sema kila madhabahu inayonifuatilia ili niharibie usiku wa leo, madhabahu zozote chafu, sema kwa jina la Yesu aliye hai, achia nafsi yangu. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, achia moyo wangu. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, achia nafsi yangu. Ni katika jina la Yesu. Sema ninaomba uwepo wako Bwana ukatawale ndani ya familia yangu, kila eneo, kila sehemu. Sema Roho Mtakatifu tawala Bwana. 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 Sema Baba, ninapolala usiku wa leo, malaika zako wakanilinde, uwepo wako kanilinde, nawe Baba ukae pamoja nami. Ninakukaribisha Yesu, kila eneo la nyumba hii, kila mahali pa nyumba hii, uwepo wako na nguvu zako, malaika zako wakatawale kila eneo. Sema kila madhabahu chafu naipiga kwa moto, iwe ni wachawi, iwe ni nguvu chafu zinazonifuatilia ninapolala usiku. Sema ninaweka walinzi katika nyumba yangu hii. Sema naweka walinzi katika nyumba yangu hii, naweka malaika kila kona, nikalale salama, nikamke salama, kwa jina Yesu aliye hai. Sema Bwana Yesu, zingira kila eneo, zingira kila mahali katika nyumba hii, asipenye yeyote, asipenye chochote. Sema nyinyi wachawi, popote mlipo, mlipoandaa mabaya ili mje usiku kuniharibia, ili mje usiku kuniharibia. Sema natuma moto popote mlipo. Sema natuma moto popote mlipo. Sema natuma moto popote mlipo. Ninawateketeza msiweze kusogea hapa. Popote mlipo, ninatuma malaika wanaongojea mtakapokuja mkashambuliwe. Ninyi mnaowaza mabaya ndani ya familia yangu, na wapige moto popote mlipo, na mipango yenu isifanikiwe, na mipango yenu isifanikiwe. Madhabahu zenu zote naziwasha moto, anza kuwasha moto, nawasha moto kila madhabahu, madhabahu za kichawi, madhabahu za wangaji, zozote zile, popote mlipo, kama ni usiku mnakuja, kama ni mchana, mitego mliotega, sema kila eneo mnapopita, nawaka moto, naweka moto, naweka moto popote mnapopitia, naweka moto. Sema kwa jina Yesu, nateketeza popote mlipo, nateketeza popote mlipo. Sema nguvu zenu msifanikiwe katika jina la Yesu. Inaomba na kushukuru, amen. Basi Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Na wewe ambaye utatoa sadaka kwa ajili ya maombi tuliyoomba leo, acha nikutamkie baraka. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka yangu ninayoenda kuitoa. Sema Baba, nitakapoitoa ukanibariki, ukanistawishe, ukaniinue, ukanipe maradufu katika jina la Yesu, amen. Basi acha nitamke baraka zaidi. Baba yangu ketie juu mbinguni, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye alikuwa akiomba na mimi. Ninaomba Mungu aliye hai akakuone wewe, akakufurahie katika jina lako Mungu.